بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال في موضع آخر: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أحبتي في الله، فما ظنكم برب العالمين؟ Enyi vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala, ni ipi dhana yenu kwa Mola wenu mlezi? Ibada jalila adhima, ni ibada iliyokuwa tukufu na iliyokuwa kubwa, min ibadati alqulub, miongoni mwa ibada zinazofungamana na moyo. Biha yastajlib alabd masalih ad-dini wa dunya, kwa kupitia ibada hiyo mja anapata maslahi katika dini yake na dunia. Wa biha yuslihuhuma, na kwa kupitia ibada hiyo ananyoosha, anarekebisha maisha yake ya duniani na kesho ya akhira. Innahu ibadatu husnu dhanni billahi subhanahu, nayo ni ibada ya kumdhania kheri Allah subhanahu wa ta'ala na kutarajia kheri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ba'du salaf, wamesema baadhi ya waja wema waliotangulia, la tadhhabu dunya hatta yaqumu albakkaun, haitamalizika na kuondoka dunia mpaka wapatikane wenye kulia sana. Fabakin yabki ala dinihi wa bakin yabki ala dunya, yupo atakayelia sana kwa ajili ya dini yake na wengine wapo watakaolia sana kwa ajili ya dunia yao. Wa ahsanuhum halan, na aliyekuwa bora zaidi miongoni mwao hao hawa, ahsanuhum dhannan billah, ni yule ambaye atakayekuwa na dhana nzuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha huwa waqi'una, na hii ndiyo hali yetu tuliyokuwa nayo saa hivi. Waqi'una baka'u ddini wa baka'u dunya wa buka'u dunya. Hali yetu utawakuta kundi wanaililia dini na umma na unyonge uliousibu Uislamu, na wengine wanalilia maisha ya duniani na ugumu na bei kuwa juu na maisha kuwa mazito. Kila mmoja akalilia kwa upande wake. Falhadithu an husni dhann, kwa tunapozungumzia dhana njema kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fahadha zamanuhu, basi hizi ndiyo zama zake. Waqad waqa'a ash-shakku wariba, katika zama ambazo katika mioyo ya wengi imeingia shaka na riba na wasiwasi katika mioyo yao. Wapo wanaogopa riziki zao, wanaangalia mustakbali wao utakuwaje, wataishi vipi, watawasimamia vipi wale wanaowasimamia, maisha yatakuwaje baadaye. Hadhihi ahwaluna, na hizi ndiyo hali zetu. Fa aqulu laka ya akhi alhabib, kwa hiyo nakumwambia ewe ndugu yangu kipenzi, yambaghi an tuhsina dhanna billah, inakupasa wewe udhanie vyema kwa Allah subhanahu wa ta'ala, utarajie mambo ya kheri na mazuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, vyovyote itakavyokuwa magumu unayopitia na mazito uliyokuwa nayo. Wadhanni billahi khaira, basi mdhanie Allah kheri.
Ma maana husnu dhanni billah? Nini maana ya kumdhania kheri Allah subhanahu wa ta'ala, ukamdhania vizuri? Athiqatu fillahi wa husni tawakkulu alayhi, ni kuwa na imani na Allah subhanahu wa ta'ala na ukamtegemea yeye Allah subhanahu wa ta'ala, waridha biaqdarihi, na ukaridhika kwa kile alichokiandika Allah subhanahu wa ta'ala, wataslimu litadabirihi, na ukajisalimisha kwa mipango yake Allah subhanahu wa ta'ala, walitminanu biaf'alihi, na ukapata utulivu katika moyo kwa yale anayoyafanya Allah subhanahu wa ta'ala. Walakhasahu ba'dhum faqal, na mmoja miongoni mwa waja wema akafupisha maana ya husnu dhann akasema, tawaqqul jamil min Allah ta'ala, ni kutarajia mazuri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mu'min yadhunnu almu'min bilmaghfira, mu'min anatarajia msamaha idha astaghfar, pale anapomuomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Akimwomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, ndani ya moyo wake anatarajia na kutegemea kuwa Allah kashanisamehe. Walqabuli idha tab, na pindi anapotubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala anatanguliza dhana ya kheri, anatanguliza dhana ya kuwa mimi nimepokelewa toba yangu na Allah subhanahu wa ta'ala. Walijaba idha daa, na anatarajia majibu pale anapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala, anamuomba huku anatanguliza dhana njema kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atanitikia dua yangu. Wa husnu dhannu billahi min ibadati llahi ta'ala, na kumdhania Allah kheri ni miongoni mwa ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini i'lam, lakini tambua, man ahsana dhannahu billahi ta'ala, atakayetanguliza dhana njema kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kana Allahu ta'ala kama dhanna, basi atambue kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa kama vile anavyodhania, wal aksu bil aks, na kinyume chake ndiyo kweli. Atakayetanguliza dhana mbaya na mbovu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, atambue basi Allah ndivyo atakavyompa na hivyo ndivyo atakavyokuwa kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika hadithul Qudsi, ana inda dhanni abdi bihi, mimi nipo katika dhana ya mja anavyonidhania kwangu mimi. In dhanna bi khairan falahu, akinidhania kheri mimi basi atapata kheri. Wa in dhanna sharran falahu, na akinidhania shari basi atapata shari. Uamiluhu ala hasbi dhannihi, ninaishi naye kwa vile anavyonidhania mimi. Wa af'alu bihi ma yatawaqqa'uhu minni, na titamfanyia yeye yale anayoyatarajia na kuyategemea kutoka kwangu. Min khairin au shar, ikiwa ni kheri au ni shari. Ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatwambia, fala tadhunnu billahi illa khaira, msimtangulizie dhana Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa dhana ya kheri, mkatarajia mazuri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi zote hizi zinamsisitiza Muislamu atangulize dhana iliyokuwa njema na ya kheri, atarajie mambo mazuri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bal min afdalil ibada, bali ukiangalia miongoni mwa zawadi na tunu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anampa mja wake ni kumwafikisha akawa ni mwenye kudhania mambo mazuri na ya kheri daiman, akatarajia mambo mazuri na ya kheri daiman. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema, walladhi la ilaha illa ghaira, walladhi la ilaha ghaira, na hapa kwa yule ambaye hapana mola anayepaswa kuabudiwa isipokuwa yeye. Ma utiya abdu mu'minun shay'an khaira, hakupewa mja muumini kilichokuwa bora zaidi min husni dhanni billah, kuliko akawa na tabia ya kumdhania Allah subhanahu wa ta'ala mazuri na yaliyokuwa ya kheri. Wala yuhsinu abdun billahi azza wa jalla adh-dhann illa a'tahu dhannahu, na wala mja hatumdhania Allah subhanahu wa ta'ala Miongoni mwa dhana zake isipokuwa Allah atampa kama alivyodhania. Dhalika bi anna alkhairu biyadi, na hivyo ni kwa sababu kheri zote ziko mikononi mwake Allah subhanahu wa ta'ala. Inampasa Muislamu kila wakati na kila sehemu atangulize dhana ya kheri na dhana njema kwa yote anayoyafanya kwa kila zama na kila sehemu. Lakini hunaka mawaqif wa ahwal, lakini kuna baadhi ya matukio na sehemu anatakiwa akithirishe kumdhania Allah kheri zaidi. Inda dua Allahi subhanahu wa ta'ala wa sualihi iyah, pale anapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua yake na akahitaji mambo kwa Allah subhanahu wa ta'ala akamuomba. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Mola wenu Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa na nyinyi muqinun, mna dhana ya kheri, mna yakini moyoni kuwa Allah ataniitikia dua yangu. Anta tad'u ar-rahimu al-karim, wewe unamuomba yule mwenye huruma, mkarimu, latifu, alwadud, mpole anayewapenda waja wake. Yambaghi lak, inakupasa unapoiomba dua yoyote usiombe kwa kujaribu, usiombe kwa kuangalia matokeo yatakuwaje. Omba wa anta muqin, na wewe una yakini Mola wangu ataniitikia dua yangu, Mola wangu palipokuwa na mazito ataparekebisha, Mola wangu atanipa ninavyovitaka. Ukatanguliza dhana njema kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukamtarajia yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale unayoyatamani, hata kama ulimi wako utashindwa kueleza, ukashindwa kujieleza unaoyahitaji. Fa innahu ya'lamu kha'inata al-a'yun wa ma tukhfi sudur, Allah anayajua yaliyokuwa moyoni mwako unaoyahitaji na kuyaeleza. Hata kama utashindwa kutafuta maneno yaliyokuwa mazuri kwa kuomba dua iliyokuwa nzuri, labda ulimi wako ukakuhadaa, lakini Allah anajua la moyoni. Ya'lamu sirrakum wa najwakum inda fi'li alwajibat wat-ta'at. Unatakiwa unapofanya mambo ya ibada, mambo ya utiifu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tanguliza dhana njema kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atanipokelea sala zangu, Allah atanipokelea funga yangu, pamoja na udogo wake, pamoja na kasoro nyingi zilizokuwepo, pamoja na kuwa elimu ndogo ya utekelezaji wake. La, watanguliza dhana njema, Allah atanipokelea. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, atakayekuja na jema moja atalipwa mara 10 ya mfano wake. Ukatarajia malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ma yambaghi lilmuslim, haimpasi muislamu afanye ibada alafu akaanza kusema sijui kama imepokelewa, naona kama haijapokelewa, naona kama swala hii sio ndivyo, na swali hivyo basi. Haitakiwi hivyo, watakiwa utangulize dhana njema. Mola wangu ni karimu, atapokea ibada zangu na atanilipa thawabu zilizokuwa nyingi. Man jaa bil hasanati falahu khairun minha wa hum min faza'i yawmaidhin aminun, atakayekuja na jema alilolifanya Allah atamlipa lililokuwa bora zaidi kuliko hilo jema alilolifanya. Inda sadaqat, unapotoa sadaka, unapotoa mali yako katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, tanguliza dhana njema kwa Allah subhanahu wa ta'ala, atapokea hata kama ni ndogo kiasi gani. Tanguliza najikumbushia ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atakulipa, atakutilia baraka mali yako, ukatoa hali ya kuwa huogopi ufukara, ukatanguliza dhana njema kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifu, na wala hamjatoa chochote katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa atawalipeni.
Kwa sababu ikiwa huna dhana njema kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo mlango wa ubakhili unapoanza. Ukaogopa ufukara, ukasema nikitoa nitafukarika, nitafilisika, hali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anasema ukitoa ndiyo atakupa zaidi na atakutilia baraka katika mali yako. Watanguliza dhana njema, Allah atanilipa, atanitilia baraka, ataniongezea, atanifungulia milango mingi tu kwa hichi ninachokitoa. Ashaitani yaidukumul faqr, shaitani ndiyo anayewatishia ufukara. Wayamurukum bilfahsha, na anawaamrisheni maovu na machafu, hali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yaidukum maghfira, anawaahidini nyinyi msamaha wa fadla na fadhila zilizokuwa nyingi. Inda tauba, unapotubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tanguliza dhana njema kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hukai ukajivunja moyo ukasema madhambi yangu mingi, mimi naona kama toba yangu haipokelewi. Hapana, Muislamu anavyotubu asema Allah atapokea toba yangu, Allah atanisamehe madhambi yangu, Allah atanitakasa mimi, Allah atanipokelea toba yangu. Ukatanguliza dhana njema kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika hadithi qudsi, ya ibn Adam, innaka ma da'awtani wa rajautani ghafartu laka ala ma kana alayka wala ubali. Ewe mja wangu, ewe mwanadamu, utakaponiomba mimi dua na ukaniomba mimi msamaha, basi nitakusamehe kwa yale uliyoyafanya, wala sijali. Ya ibn Adam, ewe mwanadamu, lau balaghat dhunubak anani samaa, lau kama madhambi yako ni mengi mno yakafika mbinguni kwa wingi wake, thumma astaghfartani, kisha ukanijia ukaniomba maghfira na msamaha, ghafartu lak, nitakusamehe mimi. Ya ibn Adam, lau ataitani biqurabi al-ardhi khataya, lau kama utanijia na makosa yaliyojaa ardhi yote, mashariki na magharibi, kaskazini na kusini, ardhi kwa upana wake wote na ukubwa wake yamejaa madhambi yako kwa wingi wake, ukanijia hivyo, thumma laqitani la tushriku bi shay'a, lakini ulivyonijia mimi hunishirikishi mimi na yoyote yule, la ataituka biqurabiha maghfira, basi na mimi nitakujia kwa upana huo huo wa ardhi msamaha na maghfira. Fadhanni billahi khaira, basi mdhanieni Allah kheri kwa yale mnayopitia yoyote. Yu'tika khaira, na Allah ndiyo atakupa kheri. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uuhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala habibina wa khalilina wa qudwatina wa imamina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Min al-ahwal, miongoni mwa hali ambazo mu'min anatakiwa akithirishe sana kumtangulizia Allah subhanahu wa ta'ala dhana zilizokuwa njema na nzuri, inda tawakkul alayhi fi talab ar-rizq, pale anapomtegemea Allah katika kuitafuta riziki yake. Unapohangaika katika mihangaiko yako, watakiwa utangulize dhana iliyokuwa njema na nzuri. Ninavyohangaika, ninavyotaabika, Allah atanipa riziki yangu, Allah atanifungulia milango ya kheri, kama si leo, kesho, kesho kutwa, lakini atanipa riziki yangu, na Allah hatapoteza jitihada zangu hizi bure bure. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbu, na atakayemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah peke yake ndiye atakayemtosha yeye. Fa inda dhiqi al-arzaq, pale riziki inapokuwa imedhikika, basi hutanguliza dhana njema kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hivi hali ni ngumu, lakini Allah atanitanulia riziki yangu itakuwa pana zaidi. Allah ataniondoshea na biashara zangu zitakaa vizuri zaidi.
Na mihangaiko yangu itakaa vizuri tu, mambo yatanyoka insha Allah. Ukamtangulizia dhana njema Allah subhanahu wa ta'ala kwa riziki unayoitafuta, na sio kutanguliza dhana mbaya ukasema nishaharibikiwa tayari, mambo hayawi tena, itakuwaje sasa, nitaokoka vipi, nimeangamia. Hatakiwi muumini awe katika hali hiyo. Muumini atanguliza kweli, mambo kidogo yamebanika, lakini Mola wangu ni karim. Inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin, Allah ni Razzaq, mwenye kutoa riziki, aliyempa yule na yule atanipa na mimi. Ukatanguliza dhana njema, ukatanguliza husnu dhanni billahi subhanahu wa ta'ala. Walakin la budda min badhil asbab, lakini katika riziki hiyo watakiwa ukithirishe kutafuta sababu sasa za hiyo riziki kukithirika na kupata kheri nyingi. Inda alazmati washadaid, unapokutwa na matatizo na mabalaa, tanguliza dhana njema kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tambua unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala rahiman biibadihi, ni mwenye huruma ya hali ya juu kwa waja wake. Yujibu da'wata almutarrin, anawajibu dua wale waliozidiwa, wale waliokuwa kwenye matatizo, atawajibu dua zao. Wayufariju hamman wayuyassiru asran, na atafanya pale palipokuwa na uzito pakawa pepesi, na akakuweka mbali na mabalaa na matatizo. Wayadfa'u dhulman, na atakulinda na kila aina ya dhulma. Wayashfi saqman, na ataponesha maradhi yaliyokusibu. Hali yote utakaopitia ukamtangulizia Allah subhanahu wa ta'ala dhana iliyokuwa nzuri. Inda ru'yati ma yusibu almuslimin, na pia pale unapoona ndugu zako Waislamu wanasibiwa na kila aina ya mitihani na mabalaa, watasallutu al-a'da alaihim, na maadui wakawa wanawamiliki na kuwatesa kila aina ya mateso, watakiwa usivunjike, utangulize dhana iliyokuwa njema, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema walaqad sabaqat kalimatuna liibadina almursalin, kwa hakika neno letu limetangulia kwa waja wetu wale tuliowatuma. Neno gani? Innahum lahumul mansurun, kwa hakika wao ndio watakaonusuriwa. Wa inna jundana lahumul ghalibun, na wanajeshi wetu ndio watakaoshinda. Tanguliza dhana njema. Allah sema wala yansuranna Allahu man yansuru, Allah atamnusuru na kumsaidia yule atakayemnusuru yeye na kumsaidia. Na Allah anasema kataba Allahu la aghlibanna ana wa rusuli, na Allah ameshaandika tayari kuwa nitashinda mimi na mitume wangu, na wale waliokuwa waumini watashinda. Na wala hutakiwi kutanguliza dhana zilizokuwa mbaya, anna Allah la yansuru awliyaa, kuwa Allah hatowanusuru wale waja wake na wale waliokuwa waumini. Hutakiwi kutanguliza dhana hizo. Fa anta musiu dhannu billah, ukifanya hivyo umetanguliza dhana mbaya kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa akhiran, na la mwisho na lililokuwa bora zaidi na lililokuwa kubwa zaidi unalotakiwa kutanguliza dhana iliyokuwa njema, inda sakarati lmaut, pale mauti yatakapokuteremkia ukajijua unatangulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhannu billahi azza wa jalla, asife mmoja wenu isipokuwa anatanguliza dhana njema kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukatanguliza dhana, natangulia mbele ya Mola mkarimu, mbele ya Mola mwenye huruma, mbele ya Mola anayewapenda waja wake, mwenye kupokea tauba na maghfira. Huko ninakokwenda ni kuzuri zaidi, huko ninakokwenda malipo yake ni bora zaidi. Anas radhiallahu anhu anaelezea hadithi hii, dakhala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala shabin wa huwa fil maut, alimuingilia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, aliingia kwa kijana ambaye kijana yule yupo katika sakaratul maut. Akamuuliza, unaionaje hali yako wakati yuko katika sakaratul maut? Akajibu kijana yule, inni arju min Allah Inni arju Allah, mimi natarajia mazuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akatanguliza dhana iliyokuwa njema. Inni arju Allah wa inni akhafu dhunubi, mimi nataraji kwa Allah subhanahu wa ta'ala matarajio yaliyokuwa mazuri, lakini pamoja na hivyo naogopa madhambi yangu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, la yajtamiani fi qalbi abdi, hayakusanyiki mawili haya katika moyo wa mja, akataraji mazuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala na akayaogopa madhambi yake. Fi mithli hadha almawtin, katika hali hii ya sakaratul maut, illa a'tahu Allahu ma yarju, isipokuwa Allah atampa yale anayoyataraji. Wa amanahu mimma yakhaf, na atamwaminisha na kumweka mbali na yale anayoyaogopa. Fadhanni billahi khaira, basi mdhanieni kheri Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha wa sallu wa sallim ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa qaidil ghurri al muhajjalin. Laqad amarakum Allah bis salati was salami alayhi haythu qala azza qailan alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تدع فينا ولا معنا ولا من بيننا شقيا ولا محروما. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم.